Alinipush hivi na tumbo, niko na ball yake na huyo jamaa alinishika hivi na tumbo akanirusha huko mbali.
Mkio pale kwa nyumba.
The reason being, yeah, the reason.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kenya Update News, na bila kumsahau Fagilia TV yuko hapa leo hii, na ukitazama hapa kando yangu niko na mrembo ambaye bila shaka ametulia sana. Kuna story nataka tupige na yeye. Niliwaambia hapa ndio nawaletea story zote ambazo mnapenda kusikia, si Kenya tu peke yake, mpaka pale majuu. Na kidogo tu kabla niwapee story ya huyu mrembo, niwafahamishe tu kidogo ya kwamba huyu mrembo tumepiga naye show like 2 years ago, 2 years down the line tulipiga show na yeye, na alikuwa na mpoa wake, walikuwa wanapendana. In fact hiyo show tu yote tulifanya nilikuwa na wivu tu kiasi lakini si kuombea kitu mbaya. Lakini after some time vitu zikaweza kuwa zikaenea pale mitandaoni kidogo kidogo, vitu mob ziliweza kuhappen. Nikasema nimtafute tuweze kupiga story na yeye atuambie, je, kuliendaje na kukoaje. Mambo vipi?
Niko poa sana.
Ukoaje?
Niko poa.
Manze, si you are glowing.
Thank you. Yeah.
Long time. Hebu tuambie umekuaje?
I'm good. Wenye wamnijui naitwa Mama Kivan pale TikTok. Na kama alivyosema tulikuwa hapa 2 years ago with my mpoa. And as you can see niko hapa peke yangu saizi. So I'll give you a story what happened.
Yeah.
Oh, ulikuja ukatuchukua interview like 2 weeks ndo tulimess, which we call messing, nikapata ball.
After 2 weeks after nimewafanyia interview, mkaona life iko sawa, sasa akaamua kumess.
Yeah. Akaamua kumess. So guys, mimi sikuwa najua niko na hiyo ball, so I missed my periods maybe ilikuwa 2 months. Nikamwambia, yo, we have to go and kupima this thing juu mi sielewi shida ni gani. So we went with him tukapima na nikapata niko pregnant, and he was like, yo, usijali, we are in this together. Akaniambia nisiworry, who is me? Nikasema sawa basi, kama we umeitikia, who am I not kukuitikia?
So, okay, sawa. Ulikubali, ulijiaccept uko na you are pregnant. What about home, maybe your parent?
Yes. Hiyo nilikuwa na stress ya kuambia wazazi wangu, but nikaitake easy cause jamaa amesema ata take responsibilities. So I was cool, I was sawa. Nikasema nitaenda kwa wazazi wangu maybe nikikaribia kupata mtoi ndio wajue.
Wajue.
Yeah. So tukakaa kidogo. When I was 4 months pregnant, jamaa akaanza madharau kidogo kidogo, akaanza kuniambia wewe, like si we dem peke yako, kuna madem wengine huku nje na ni warembo kuwashinda, ni warembo kukushinda. And I was like, okay, ni sawa. Jamaa alianza kunionyesha madharau ikakuwa excess, and I was like, z hapa nikikaa nitakuwa stressed, niend up kulose hadi huyo mtoto.
Na sasa hiyo uko 4 months.
I was 4 months pregnant. So nikavumilia, ananiongelesha vibaya, navumilia. Ikafika mahali nikaona z, I have to get out of this place. Tulikuwa tunakaanisha na yeye, ikabidi nitoke niende nikajikalishe. So in between there, siku yenye niliamua kabisa kutoka huko kwake, imagine alikuja jioni moja akaanza alinipush hivi na tumbo, niko na ball yake na huyo jamaa alinishika hivi na tumbo akanirusha huko mbali.
Mkio pale kwa nyumba.
The reason being, yeah, the reason being, haezi sema hadi saa hizi, haezi sema the reason why alifanya hivyo. So nikaona we, instead ya kuniambia hataki kutake responsibilities in peace, acha nimuondokee. Mi nikatoka nikaenda nikarent nyumba ya thao 2, sikuwa na anything, nikatafuta kama mattress ka 7 so nikaanza kujikalisha, nikatafuta hustle, nikapata hustle Thika.
Endelea.
So hiyo hustle nilikuwa nalipwa 10K, nikaona itasaidia mahali hata kama nitapata huyo mtoto. Na unajua that moment bado sijaambia wazazi niko na ball.
You are pregnant.
Yes, that is 5 months.
Hiyo ni 5 months zimeanza kupita pale.
So nikachapa hiyo hustle, nikachapa hiyo hustle mpaka 7 months zikafika.
Ukiwa bado pregnant.
Yeah, so nilikuwa nalipwa, nanunua tunguo tudogo twa mtoi, naeka, nanunua Pampers hizi za 150 naeka. And so kufikia 7 months nikasikia nimelemewa na kazi kabisa, like sina nguvu, nikaanza kuvomit hizo nini issues za watu wako na nini. So mimi ikabidi nitoe miguu zangu hapa mpaka Nyeri kwetu. Nikaenda nikaambia wazazi wangu. They were shocked kuniona hivyo. Wakaniuliza, "What happened? What happened?" And I was like, siwezi ongea, nilianza tu kulia juu sina bwana, sina baba ya mtoto, ndo hiyo kazi ndo siwezi enda saizi, wazazi wangu ndo hao nimewaletea mzigo ingine. And I was like, nitafanya aje? Aya, mi nikawaelezea, wakanikalisha chini wote wawili, wakaniambia nisijali, nisijali nikiwa na wao. What I did, wakaniambia kitu nilifanya poa ni ati sikuabort huyo mtoto.
Wow, your parent.
Yeah, my parents waliniambia ni vizuri haukuabort huyo mtoto. Babangu akasema, we kitu isikujalishe, mahali tutaweza tutakusupport. Okay, akaniambia anataka kuongea na baba mtoto sasa. He was called more than five times. Kusikia ni babangu anampigia, alikata simu na akamblock. Na I'm here, kama ako hapa atasikia na atacomment hapo chini kama ni uongo. Haya, so babangu akaniambia ata take responsibilities ya kila kitu na asiwahi nisikia na huyo kijana. And from there nikakaa home mpaka nikapata mtoto, nikapata katoto ka baby boy kanaitwa Kivan. And kiasi kiasi kakapata complications kidogo after nimekapata, like hakuwa anaweza kubreathe poa. Tukakaa kidogo, kakaanza kutapika, kakikula kanatapika, and I was like, let me call his dad nione kama atashughulika. Manze hakuwahi reply hata text zangu.
Mpaka saizi.
Mpaka sahii tunaongea, sina hata namba yake. Sina hata namba yake, hata sijui ako wapi actually. So mtoto akakaakaa, kufika 10 months akagrow fiti. Alikuwa, by the way, nimelazwa hosi sana na huyo mtoto kitu kama six times saizi. Nimelazwa na yeye na hatakangi kujua actually venye mtoto ako. So mtoto wangu akapatikana na shida 10 months, tukampeleka scan ya mwili mzima, akapatikana na shida ya hernia. Akapatikana na shida ya hernia.
Hiyo labda utuelezee juu sifahamu.
Yeah, okay, hiyo hernia ni tumbo yake ina grow ikisukuma diaphragm juu, which ina cause kashimo hapo hivo. So hiyo shimo inafaa, like saizi tuko shughuli za Kenyatta hapa na pale, tunafaa kupewa date ya kufanyiwa surgery, kanafaa kufanyiwa surgery. So tunaenda clinic saa hizi, tumepewa mpaka date 5 next month, tuone kama katafanyiwa surgery, hiyo tumbo ipate kurudishwa mahali inafaa, hiyo shimo ifungwe. So mimi, for me, it's haijakuwa easy hata kidogo. I'm a single mom, yes, I'm a single mom. Nimekuwa nikivumilia kila kitu, nimekuwa nikijikeep strong juu ya huyo mtoto, which of mpaka saa hizi like na struggle kabisa nihakikishe nione ako fiti, ametibiwa, ako fiti. So mimi naweza taka kuambia babake place ako ama something.
Okay, before uaddress babake, nataka turudi nyuma kiasi.
Okay. Yeah.
After umepata pregnant na babake yuko hapa, 5 months umekaa na yeye pale.
Yes.
Unaweza tuambia exactly, like unajua vitu mingi zimehappen, kurushwa tumbo hivi, amewahi kucheat maybe akaleta mtu pale kwa nyumba ukiwa, ama akaenda kucheat nje, ama kitu gani wasa alikufanyia na huwezi sahau?
Okay. Kitu ashainifanyia kubwa ni kuniambia nimembebea mtoto wake, na ako na guts za kuniambia kuna wasichana warembo nje pia anaweza enda kwa wao. Like I'm nothing to him na nimembebea mtoto wake. And the most hurting thing ashainifanyia ni hivyo venye alinisukuma na tumbo. I swear hiyo kitu haijai nitoka kwa akili mpaka wa leo. Unasukuma mtoto wako kwa tumbo hivi na unaona tu ni mtoto wako na unamsukuma kwa tumbo. But the fact is nilipata mtoto anakufanana kila kitu. So anamkaa kila kitu, hata hakuna anamkaa kila kitu.
Anamkaa mapua, macho, haezi ruka.
Kila kitu anamfanana. So venye alifanya nimwambie si fiti. Maybe he was his blessings, haezi jua. Maybe huyo mtoto alikuwa akuja maisha yake sometimes. But ni sawa, what he did was right. Nili move on na tuko fiti.
Mtoto atakuwa fiti, atakuwa sawa. Tunamuombea sana akuwe fiti after the surgery. Surgery ikuwe successful. Na what I pray most to you, hata wewe maisha yako tu iendelee fiti. Siwezi kuombea mabaya. Yeah, siwezi muombea mabaya.
Wow, it's emotional. Hebu turudi kwa wazazi pia. Pale kwa wazazi, kwa sababu si wazazi wengi by the way wanaweza kukubali hivyo virahisi.
Yeah.
Watakwambia rudi upelekee baba mtoto mtoto wake.
Yeah.
Kwa sababu sisi maybe tumekulea na hatuna time ingine ya kukulea, maybe tuko hivi na hivi.
Yeah.
Hebu tuambie, wakati wazazi wako waliweza kukuangalia hivi, walichukuliaje the first thing?
Okay, my parents, actually I appreciate, Mungu awabless sana. Juu mimi kutoka hiyo siku, kutoka nikiwa na mimba ya 7 months, you have been supportive. Mlinibuyia nguo za huyo mtoto. Actually kutoka hapo hakuna pesa nishaitoa za huyo mtoto. Venye alifika 8 months waliniambia wewe fanya aje, tafuta kazi uende tutakukalishia mtoto. I did that. Nikakuja Thika, nikatafuta hustle huko Naivas. Wakabaki na mtoto, nikawachia mtoto, na huyo mtoto sijaisikia complain yoyote. Actually ni nijiambie ni watumie pesa, hawajai niitisha pesa yoyote ya huyo mtoto. So I appreciate sana kwa wao na Mungu awaeke fiti sana. Yeah.
Now let's talk about single moms. Watu wengi pale mitandaoni ama hasa nimeinteract na single moms wengi sana, wapenzi watazamaji pale mitandaoni, na wengi wao wanatoka pale Saudi Arabia. Tumekuwa tukiongea na wao na wengi wako na story different vile walifanyiwa na wanaume wao pale ambao bila shaka waliweza kuwaacha. Hebu tupe taswira ya kuwa single lady kwanza. Unajua kuna temptation maybe unapitia pale, bado vijana wanaona kwanza saizi ume glow, unajua director, oh sorry, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. So mimi naweza ambia single ladies pale nje, especially sisi watu young sana. This is not time to look after men, to go after men, like
Wacha.
okay, ni ukweli, mi for me, mi maisha yangu sijaitegemea mwanaume. I work hard nikifikiria huyo mtoto siezi, na nikikumbuka huyo mwanaume venye alinifanyia siezi. Actually ni wanaume wengi wamenikatia, wameniambia watanioa na huyo mtoto. Like sijawahi penda kuintroduce mtoto wangu kwa mwanaume mwingine kama si uko sure ni yeye atanioa. Yeah. So wenye mko single huko nje, young ladies wenye mko na watoto, big up. Manze najua si rahisi, tuna struggle, lakini Mungu anatubariki, you know, hatujaikosa kitu ya mtoto, chakula ya mtoto hatujaikosa. Hiyo yote ni sababu ya God. Msitegemee wanaume, mnajua venye kitu wametufanyia huku nje. Kimeturamba manze, kimeturamba. So manze tuendelee kulea watoto wetu fiti, na ukipata pia mwanaume responsible ako na hapa, pita na yeye. Usitake kujua ni wanani, pita na yeye.
Director ni responsible. Anyway guys, hebu najua anatuwatch juu tushaifanya na nyinyi show hapa. But this is a real story.
Yes.
Unajua watu wengine wataenda pale kwa comment, hii ni kipindi, ni kitu mimi mwenyewe nimeshuhudia juu mimi niliwapiga show wakiwa wanapendana, wanabusi, wana ni busu pale na kuambia mambo mengi sana. So labda kwa ambaye anakutazama yule mwanaume ama baba mtoto ya, unaweza taka kumwambiaje?
Yeah.
Ama kama anatazama hii video ungetaka kumwambiaje?
Mi kitu naweza mwambia ni ati asiwahi fanyia dem mwingine hivyo manze, asiwahi, it's hurting. Ukijua tu mtoto ni wa mtu na anakuja kukuacha na huyo mtoto hataki kujua kama unateseka, si poa. Wanaume wenye mko huko nje, kama unajua huta take responsibilities ya mtoto, please usipe huyo dem mimba manze, usimpe. Mtoto wako atateseka bure, na pia Mungu akiwa mbinguni hu watch. Dunia ni mzunguko, kitakuja kukuramba pia wewe. So if you don't love the girl, please, please usimpe mimba.
Usimess.
Yeah, don't mess. Yeah.
Mnaweza fanya kila kitu lakini msimess.
Yeah, tumieni CD ziko.
I'm sure wewe umetuma market CD za sure ama.
Lazima.
Anyway guys, by the way it's touching, cause manze si poa wanaume pale wanatuwatch nje manze. Kama huwezi lea mtoto, kama hauna time ya kulea mtoto bana we, usiharibie msichana maisha yake bana. Wacha wa glow watapatana na wapoa wao. Tulitoka kwa poa permanent. Sorry, tulitoka kwa permanent.
Nice.
Mnice. Tulitoka hapo, mrevised. Tulitoka hapo, tuko kwa wagwan.
Yeah.
Anyway guys, tukimalizia labda sasa in general wanaume wenye wanaenda wakieka mimba, wakitoka, wanaeka mimba, wanatoka.
Mi naweza waambia that is very shameful. You have to man up. Hizo si tabia fiti. Kama hauko ready tulia, there is time. Tafuta mpoa wako wenye mnaweza kuwa ready kupata na yeye mtoto, mpate watoto wenyu mle pamoja. Hakuna kitu mbaya kama mtoto kugrow kama hana baba. It's bad. Juu kama sahii mtoto wangu anaita baba yangu dad, haezi jua kama babake ni nani, haezi jua.
Wow.
So wanaume, kuna wazuri na kuna wabaya. Nyinyi wabaya, please, you have to man up. Yeah.
Habari ndio hiyo mpenzi mtazamaji, imewafikia pala ambapo mlipo. Je, unatazama ukiwa wapi? Na kama wewe ni single mother ama wewe ni single dad? Ah, kuna kuanga na single dad, maybe aliachiwa mtoto. Lakini pia nimepatana kidogo before nimalize, nimepatana na wanaume, wanadada walitoroka wakawaacha na watoto.
Yeah. So pia kwa wao wanadada wanatorokea watoto wao, you know the pain of giving birth. You know the pain. Mbona uache mtoto wako ukijua uchungu ulipitia? Why? Anyways, kama unajua uko ready kupata mtoto, kama haunini, hauko ready kulea huyo mtoto, just leave it. Watoto wasiteseke bana, they are innocent. Mi siwezi acha mtoto wangu ateseke nikiwa uhai, never.
Never.
Yeah, so ladies, please, waja mnaachia mabwana zenyu watoto, mjue pia hao mabwana zenyu si ati wanako na experience ya kulea, so mtoto wako anateseka bure ukizunguka tu huku, so si poa.
Hebu tuambie social handles zako pale. Maybe kuna watu wamesema nyewe anaweza kuwa mpoa ama permanent, mrevised.
Unaweza nipata TikTok najiita Mama Kivan. Yeah, YouTube bado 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 bado, but nitafungua channel. Yeah.
Oh, so wakupate hapo. Nitaweka link.
Wanipata tu TikTok. TikTok niko Mama Kivan.
Nitaweka link yake hapa chini ya comment section. Kama unataka, unahitaji therapy, niko na matherapy wengi.
For now I'm single, I'm singular, I'm okay. Nikifika kutafuta mpoa, tutapatana tu.
Tutafuta. Okay, ni sawa basi wapenzi watazamaji hapa ndani ya Kenya Update News na mwenzangu Fagilia TV.
Yeah.
Na kabla sijamaliza, mimi napeanga watu wako nyuma ya kamera waulize swali moja kama wako na swali wanaweza uliza. Fagilia, kuna swali? Ama unataka kumwambia congratulations director?
Oh, by the way, congratulations yani. Oh, ni baby boy ama ni baby girl?
Baby boy.
Oh, boy.
Baby boy pale.
Thank you.
Nani mwingine ako na swali? Ah, wale hawana ni marastaman. Tukimalizia mpenzi mtazamaji, till next.